Leo nataka nikufundishe kanuni 7 ambazo ukizifuata lazima ufanikiwe kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, angalia uliposimama. Angalia ni kitu gani unafanya hapo ulipo sasa. Make sure unasimamia kile kitu ambacho Mungu amekupatia ukifanye kwenye maisha yako. Lakini pointi ya pili, usipoteze connection na Mungu wako, kwa sababu shetani huwa ana tabia moja. Huwa anatafuta mlango wa kulalua ile imani ambayo umeweka juu ya Mungu. Huwa anatafuta mlango wa kuingia ili aweze kuharibu mahusiano yako wewe na Mungu. Kwa hiyo usiluzi ile connection ambayo umetengeneza kwa muda mrefu na Mungu wako. Lakini pia jambo la tatu ni usidanganyike na mafanikio ya sasa. Kuna watu wanadanganyika na mafanikio ya sasa. Make sure haudanganyiki na mafanikio ambayo umeyapata sasa hivi. Sema save for future, kwamba tunza ili baadaye vije vikusaidie. Ukisoma katika Wakorinto wa kwanza mstari wa 10 mpaka wa 12, lakini pia Wafilipi 3 mstari wa 13, ukisoma hapo utaelewa ni jinsi gani pointi hii inaelezea. Lakini pia pointi nyingine, usikate tamaa mambo yanapokuwa magumu. Make sure ukate tamaa kwenye kila jambo ambalo unakabiliana nalo kwenye maisha yako. Make sure haukati tamaa kwenye kile ambacho unaamini kitakufikisha pale ambapo unahitaji. Usikubali kutawaliwa na dhambi. Mpendwa ambaye unanitazama, usikubali kutawaliwa na dhambi. Kemea dhambi yoyote ambayo inajaribu kuja kwenye maisha yako. Iwe ni dhambi ya uzinzi, iwe ni dhambi ya uongo, iwe ni dhambi yoyote ile, jaribu kuikemea, ikatae kwa nguvu kupitia jina la Yesu Kristo. Lakini pia pointi nyingine ya sita, nasema watendee watu wema. Make sure kwenye maisha yako, hata kwa kidogo ambacho Mungu amekubariki, make sure unawatendea wenzio wema. Toa, make sure unatoa. Ukisoma katika kitabu cha Luka 6 mstari wa 37 mpaka 38, kinaeleza ni zaidi namna gani ambavyo unaweza ukapata mibaraka kwenye upande wa kutoa na kuwatendea wema wenzio. Lakini pia pointi nyingine anasema muheshimu Mungu kama chanzo cha baraka zako. Kila hatua ambayo unapiga, mafanikio ambayo unapata, make sure unaheshimu kuwa Mungu ndio connection ya yote haya ambayo unayapata kwenye maisha yako. Make sure unarudisha shukrani kwa Mungu, kwa sababu anasema Mungu ni mwenye wivu. Maandiko matakatifu yanasema Mungu ni mwenye wivu. Kwa hiyo anapokuwa anakupatia halafu aurudishi shukrani, inakuwa ni jambo sio jema. Make sure unafahamu kuwa Mungu ndio chanzo cha mafanikio yako.